Show yani show.
Hapa ndio.
Ni mamia ya wananchi wilayani Masasi mkoani Mtwara wanaojitokeza katika viwanja mbalimbali kushuhudia mashindano ya Mama Samia Cup yanayoendelea wilayani, ambapo katika mashindano haya timu 20 za vijana zimeendelea kuchuana vikali, huku kila timu ikionyesha shauku ya kutaka kuwa bingwa wa mashindano haya. Aidha, uwepo wa mashindano hayo umeleta neema kubwa kwa wajasiriamali wadogo, ambapo wameeleza kuwa tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo kumekuwa na idadi kubwa ya wateja katika biashara zao, hali inayochangia kuongeza kipato katika maisha. Aidha, wametumia fursa hiyo kumpongeza mwanzishaji wa mashindano hayo na kueleza kuwa aendelee kuwa na moyo wa kusaidia mambo mbalimbali katika. Na hapa baadhi ya wajasiriamali wanaeleza umuhimu wa uwepo wa mashindano hayo na namna yanavyowanufaisha kupitia biashara zao.
Jina naitwa Said Jafari Mula, mkazi wa Nanganga. Nashukuru kukaa jimbo la Ndanda, kata Nanganga. Kwanza nafurahi sana kwenye hii ligi. Mama Samia ametupa uwepo mkubwa sana kwa sisi wafanyabiashara dogo dogo, wajasiriamali. Kama mimi nashukuru sana kwa sababu biashara yangu ilikuwa mzunguko mdogo sana, ila tangu ilianza hili ligi biashara yangu inakuwa kwa muda huu, kwa sababu wateja wangu nawakuta mpilani wanaenjoy, wanafurahi, watu wanajaa sana. Asante sana Mama Samia kwa kitu kikubwa sana ambacho unatufanyia. Wewe ndo mama yetu, wewe ndo mlezi wetu. Kwa kweli hili ligi safi sana. Upande wangu mimi mfanyabiashara nashukuru kwa sababu palifikia hatua nazunguka Nanganga, wateja wangu wanakuwa kuokota tu. Hapo mmoja, hapo mmoja, hapo mmoja, hapo mmoja, hapo mmoja. Ila nashukuru sasa hivi kishafika saa 10, najua kwamba niende sehemu fulani, nitakutana na watu fulani, nakutana na watu aina mbalimbali, wa Masasi, wa Nachingwea, wa Newala, wa Mtwara, wa Lindi, wa Tandahimba mbalimbali, tunakusanyikana hapa. Kwa hiyo hata biashara yangu inatembea, wajasiriamali wadogo wadogo tunashukuru sana. Asante sana mamangu kwa support yako. Bila kusahau mimi artist underground naimba, ila sijatoboa, nafanya biashara hii, nahangaika, ila japo nahangaika namtafuta sponsor. Ni artist underground naimba. Kwa hiyo nitaimba kidogo, afu pia nitaacha namba za simu mwenye support na mimi, kama kuna meneja anisaidie, kama kuna mtu yoyote kusupport muziki wangu ufike mbali. Ningefanya ngoma moja hivi inaitwa Shisha, nitaimba kidogo pia. Tangu ondoke nyumbani, maisha yangu amenikabako, ona nachekwa na majirani, eti ninanuka kama choo. Nilikubali vinonole wewe tu, amtoto watu nibaki kongolo, ila nikilala basi kwa manane, nisirasema utarudi tomorrow. Cheusi Mangala, kichwa chake kina chogo, akicheka Paula Kajala, kamwili kake kadogodogo. Ukimonaga, ukimwona mwambieni nampenda, nampenda. Hivyo wanangu, natafuta sponsor. Namba zangu za simu ni hizi hapa: 0752 34 2443. Nahitaji msaada wa Tanzania, mnisaidie, mnisapoti biashara yangu pamoja na talent yangu. Thank you sana.
Kwa majina naitwa Majid Sada Mwende, ni mkazi wa hapa hapa Nanganga, ni mjasiriamali mdogo. Namshukuru kwa huyo aliyoanzisha mashindano haya, na ifikapo saa 10 huwaga najipatia riziki au nauza biashara yangu, najipatia riziki mdogo mdogo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha kuja kuanzisha mashindano haya, na naamini kwamba yataendelea na yatazidi kuendelea katika uwanja huu wa Nanganga. Kwa kusema hivyo sina mengi ya kusema. Asante kwa aliyoanzisha ligi na nashukuru kwa aliyoanzisha mashindano. Kwa mechi ambazo zimeingia kwa mashindano haya, mimi ni mshabiki au mkereketwa wa Wokovu na timu yangu leo inacheza hapa uwanjani. Na washabiki wangu wamehudhuria kwa wingi na nazidi kama mnavyoona hapa najipatia riziki na nauza machungwa na ninamaliza bila wasiwasi. Mimi ni mshabiki wa Wokovu na timu yangu ipo uwanjani inacheza. Na kama inacheza hapo na natarajia ushindi na iweze kuendelea mbele, nizidi kuchukua ubingwa.
Wa hii Samia.
Kwa majina naitwa Juma Omari, natokea Ndanda. Biashara yangu nauza lambalamba. Kwa hiyo nashukuru sana huyu alianzisha huo mchezo. Kwa hiyo nashukuru sana Mama Samia Cup kwa sababu biashara, kwa sababu ninapokujaga hapa nakuja na biashara yangu huwa namalizaga huwa na kwa hiyo namshukuru sana Mama Samia yeye alianzisha hii ligi. Kwa hiyo napitia sana vizuri sana kwenye biashara yangu. Kwa hiyo nafanya kazi, nafanya biashara na wateja.
Juma Nurudini Sadati, ni mkazi wa hapa Nanganga. Kwa kifupi bwana, tunashukuru kwanza aliyoiandaa ligi, kwanza ameandaa vizuri, japo kama kuna changamoto basi ni ndogo ndogo tu za kawaida, lakini tunashukuru kwamba mwamko wa watu wanaonekana, watu wanakuja, watu wanajaa na mazingira yanaonekana kama yalivyo. Kwa hiyo kwanza ligi inaendeshwa vizuri na marefari tunawakubali, wako vizuri, wapo imara sana, yani hawana malalamiko wana. Mchezo uko vizuri. Kwanza vijana wanachangamka na wako vizuri, yani wanachangamoto, yani ina maana kwamba hata kama ligi zikitokea baadaye, naamini watu watajaa zaidi, na pia hata timu zingine zinaweza zikapata hamasa zikajitokeza kwa wingi wakaendelea kushiriki mchezo. Kwa hiyo mchezo uko vizuri, tunashukuru.
Kwa jina naitwa Yusufu Magoli. Nazungumzia kuhusiana na mchezo wa leo. Tumecheza wake ni mchezo wa kwanza. Tumecheza kwa usahihi japokuwa tulitanguliwa na goli moja. Ila baada ya maelezo ya mwalimu tukapambana, tukaweza kuchomoa goli na kupambania timu yetu. Ila hii ligi ni nzuri kwa sababu ina utaratibu wake. Tunamheshimu kwanza mwekezaji wa ligi aendeleze michezo na vijana tuendelee kuhamasika kwenye shughuli.
Kwa majina naitwa George Mendra Thomas, kwa maarufu Mkude. Mchezo tumecheza vizuri, wao walicheza vizuri, walikuja kwa plani, tumecheza vizuri wote. Ila yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo ya sare, lakini tutajiandaa na mchezo ambao unafuata mbele yetu dhidi ya Mwena kwa kuanzisha hili ligi ili kuibua vipaji kwa vijana.
Mashindano hayo ya Samia Cup yanadhaminiwa na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Masasi, ambapo mashindano hayo yataendelea kufanyika katika viwanja mbalimbali mpaka mshindi wa mashindano haya atakapopatikana. Na hii ni Masasi One Online TV, itaendelea kukujuza taarifa mbalimbali kuhusiana na mashindano hayo mpaka bingwa wa mashindano haya atakapopatikana.